Bwana, ndugu zangu wa Tanzania, kwanza kitu cha kwanza nashukuru sana kwa waandishi wa habari wote ambao mmejitokeza hapa kuja kuzungumza na mimi hapa Elisha Mr Designer, Dogo Elisha. Umeona bwana, kitu kikubwa ambacho kimetukutanisha hapa siku ya leo ni kwamba tunalizungumzia jambo ambalo litafanyika hapa Utamu Beach siku ya Idi Pili. Ninazungumzia sikukuu ya Idi Pili, so hicho ndio kikubwa ambacho kimetuita hapa na mambo mengine na mengineyo. Meneja hapa nadhani yupo tena.
Karibu. Asante. Habari za muda huu, poleni na majukumu na asanteni sana kwa kuitikia wito. Mimi ni mwakilishi wa Utamu Beach Resort. Ambapo siku ya Idi Pili tutakuwa na ndugu yetu Dogo Elisha ambaye amechagua mahala hapa kufanyia jambo lake kuu siku ya Idi Pili. Kwa hiyo nafikiri yeye mwenyewe anaweza akatueleza anakuja kufanya nini, na sisi kama Utamu Beach tuko tayari kumpa ushirikiano wetu 100%. Kwa hiyo karibu sana Elisha.
Shukrani sana.
Karibu sana.
Asante. Okay, G, so tutakutana hapa sikukuu ya Idi Pili kwa sababu ya utambulisho wa EP yangu ambayo itakuwa na ngoma kadhaa kali sana, so tu ngoma kadhaa kali sana, au sio? So tiketi tunazo hapa, madam wanazo, umeona tiketi zinapatikana hapa, lakini pia zinapatikana Pendeza Pills, lakini pia kiingilio siku hiyo kitakuwa ni shilingi 10,000, lakini pia kutakuwa na kadi za VIP madam, kadi za VIP pia ni zipo eh?
Ya, tutakuwa na tiketi regular ambazo ni shilingi 10,000 tu mlangoni, ambazo utazipata hapa Utamu Beach au Sinza pale ofisi za Pendeza Pills, na pia tuna wale watu wa VIP wanaotaka mambo fulani classic. Tutakuwa na tiketi za 300,000 ambayo hiyo ni kwa VIP watu watano, na tutakuwa tuna za VVIP ambayo ni 500,000 kwa watu nane. Pia hizi tiketi za VIP na VVIP zina ofa mbalimbali, like maybe vinywaji, chakula. Yani ukitoa hiyo 500,000 au ukitoa 300,000 yako, pia kuna vitu unavipata ndani ya hiyo pesa yako. Pia tiketi pia tunaweza tukakuletea mteja wetu popote utakapokuwepo. Wewe shabiki wa Elisha, mdau wa muziki, unapenda kuenjoy muziki mzuri, hata unaona hiyo siku ulikuwa bado hauna plani ya kutoka, jamani, mimi nakushauri tu usiache kufika Utamu Beach, nafikiri utaenjoy. Unaweza kutupigia kwenye simu namba 0785 30 50 20. Kwa hiyo hiyo ni namba ambayo tutakupokea vizuri, tutakama tiketi tukukuletea, tutakuletea au tutakuelekeza ni wapi uje kuchukua. Karibuni sana na tunawapenda.
Okay, kwa mara nyingi sana kwa watu ambao wamezoea kuja Utamu Beach.
Ndio.
Nyie kama nyie umesema ni meneja, sio?
Yes.
Kwamba mnawaahidi nini wale watu ambao washazoea kuja Utamu Beach? Yaani mnawaahidi jambo gani?
Okay. Kwanza kabisa sisi kama Utamu Beach kufanya event hapa hii ni mara ya kwanza. Toka Utamu Beach imeanza hatujawahi kufanya event ya msanii yoyote wala ya mtu yoyote. Kwa hiyo event ya Dogo Elisha ndio itaenda kuwa event ya kwanza kufungua milango maybe kwa wasanii wengine watakaokuwa na majambo yao kama yake, watakaokuwa na parties, watakaokuwa na birthday. Kwa hiyo sisi kama Utamu Beach tumejipanga sawa sawa. Yaani tunahakikishia kwanza kabisa usalama wenu 100% kwa sababu kuna watu mmekalili show ya Singeli ni fujo, ni fujo. Jamani, hapa ni Mikocheni. Kwa hiyo show itakuwa ni ya Singeli, mziki ni wa Singeli, mziki halisi, ladha halisi, lakini kishua zaidi.
Kishua. Yeah.
Sijai kuona show ya Singeli wanauza tiketi 500,000 hadi 300,000. Hii ya Elisha ni ya mara ya kwanza, kwa hiyo tumejipanga vizuri sana.
Kabisa.
Yeah.
Lakini pia bila kusahau, sio tu amejipanga kwenye swala la ulinzi na nini kwa show, hata pia msanii kwenye swala la siku hiyo, nimejipanga vizuri sana na ndugu zangu ambao watakuwepo. Kiukweli show itakuwa isio na mfano, sio tunavyosemaga ji. Ah, ji.
Naona kama lazima uwe umepitia pale kuna Elisha. Wewe ni miongoni mwa watu ambao walipitia pale, utamani nipate tiketi yako ni ipi? Kweli ulipitia pale, mwisho wa siku ukubwa wako kuonekana.
Cha.
Hilo la kwanza, la pili kubwa zaidi ile la kusema kwamba wasanii wa Singeli wa shamba. Zungumza chochote kile walau watu wasikie kutoka kwa Elisha kwamba Elisha alizungumza hili kuhusiana na kauli ya Rich Msafi.
Cha.
Alafu la mwisho kwa Cholo kwamba anaonekana sasa hivi ana interact sana na wasanii wa Singeli. Ana chochote na yeye tutarajie kwa siku atakuja kuimba hilo.
Ah, sawa, so tuanze na la kwanza. Da, la kwanza unaweza kanikumbusha wameweza maswali matatu. So mchezo.
Rich Msafi anasema ili msanii wa Singeli uwe mkali.
Okay, he, nimekumbuka. So kitu cha kwanza unajua unaongea na Dogo Elisha ambaye naamini kuna asilimia kubwa sana ambayo ilifanya Waswahili wengi wamtizame yeye ambaye Amewaongelea wasanii wao na nina 100%, na sisemi asilimia nyingi, ni 100, kwa sababu hata ukiangalia TikTok yangu, hata akaunti ambayo nimeweka pini pale juu ni akaunti ambayo yeye anaonekana pale. So mimi sija si
Kwa kauli nzuri sasa umempeleka duniani pia watu.
Hiyo kauli.
Eh, wewe pia unahusika kumtambulisha.
Nanisikia? Okay, yani issue
Kwa kauli nzuri.
Kwa kauli nzuri pia Elisha kahusika kumtambulisha huyo jamaa anaitwa nani?
Nani?
Yes, kahusika nani? Emrudia. Yes, kahusika kumtambulisha duniani.
Bwana. So mimi kwenye hilo swali mimi ni mtu ambaye nahusika kumfanya Waswahili wamtambue. So mimi sijajua nilijibu kwenye position gani na sijajua ushamba ambao anaozungumzia yeye pia yeye ameuona wapi au kwa nani na nani, kwa sababu tangu naamini nimeenda mimi kufanya kipindi naye sijaonaga show ambayo imekuwa iko vile kubwa mpaka leo.
kubwa
So sijajua wanawazungumzia, pengine ushamba wao ni kutokupeleka mjini kipindi chake kama vile ambavyo mimi nilifika mara ya kwanza. So mimi sijajua nini kuhusu hilo.
Okay, Dogo Elisha.